Tuelekee katika nchi majirani hapa ya Congo. Marais wa ukanda wa Afrika Mashariki wameapa kumaliza mapigano yanayoshuhudiwa katika eneo la mashariki mwa taifa la Congo kwa vyovyote vile, wakisisitiza imani katika eneo hili lazima idumishwe. Wakizungumza katika mkutano ulivyovileta pamoja vikundi vya waasi wanaopigana, marais hao akiwemo Rais William Ruto wametoa kauli ya kuanzisha mazungumzo chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na iwapo mkondo huo hautazaa matunda itawalazimu kuyahusisha majeshi ya mataifa husika ya ukanda wa Afrika Mashariki kuvitoa vikundi hivyo vya waasi. Mkutano huo umeandaliwa hapa jijini Nairobi.
Amani ipatikane, haitapatikana kutoka wengine, itatokana kwenu nyinyi wenyewe. Nyinyi wenyewe mkubali ya kwamba nchi ni yenu na mnaitakia amani na mnataka sasa majembe, vyombo vya kujenga manyumba, muweze kuhakikisha ya kwamba utajiri wa Congo ni wa kuwasaidia, sio wa kumwaga damu zenu.
What is needed today more than ever is steady political will to implement the ongoing regional initiatives, particularly the East African Community-led Nairobi peace process and the African Union mediation by President Lourenço of Angola.
If there is any Congolese group that does not respect the formula reached after the dialogue, the combined resources of East Africa will be brought down to bear on them. No force can defy the combined effort of East Africa. I am sure of this.
Yale matatizo mko nayo siyo yenu peke yenu, ni matatizo ya Congo, ni matatizo ya East Africa na ni matatizo yetu sisi zote, na sote tutaungana ili kuyatatua. Nataka muelewe vile vile, bunduki na risasi haiwezi kuleta suluhu kamilifu. Kuongea kama ndugu na dada, kushirikiana, kusikia mwenzako anasema vipi, ndio chanzo na ndio iko na suluhu ya kutatua tatizo ya DRC ambayo ni tatizo letu sisi zote.